Licha ya kuwa kipa bora wa Ligi Kuu Bara msimu 2024-25 kwa takwimu na hata kwa ushindani wa kimataifa, Moussa Camara alijikuta kwenye sintofahamu kuhusu hatima yake ndani ya klabu ya Simba. Tishio la kupigwa chini lilikuwa wazi, si kwa sababu ya kuruhusu mabao 13 kwenye ligi, bali kwa sababu ya mfululizo wa makosa katika mechi muhimu yaliyowagharimu wekundu wa Msimbazi. Camara, raia wa Guinea, aliweka rekodi ya kuvutia msimu uliopita kwa kutoruhusu bao, yani clean sheet, kwenye mechi 19 za Ligi Kuu. Hilo pekee linamtambulisha kama mmoja wa makipa bora waliowahi kupita Ligi Kuu Bara kwa miaka ya karibuni, lakini takwimu hizo hazikutosha kuwahakikishia baadhi ya viongozi na mashabiki kuwa bado anastahili kuendelea kubeba mikoba ya kuwa kipa namba moja wa klabu ya Simba kwa msimu 2025-26. Kwa kuanza na makosa ya Camara, achana na kosa la dabi ambalo aliutemea mpira ndani ambao ulikuwa ukionekana kutoka na Yanga ikapata bao pekee la ushindi katika mechi ya kwanza ya dabi ya Oktoba 4, 2024. Simba ikiwa nyumbani iliikaribisha Coastal Union kwenye uwanja wa KMC. Mechi hiyo ilianza kwa matumaini makubwa kwa wekundu hao wa Msimbazi waliokuwa mbele kwa mabao 2-0, lakini ikaisha kwa sare ya mabao 2-2. Mabao yote mawili ya Coastal Union yalitokana na makosa ya Camara, hali iliyowapa Coastal nafasi nzuri ya kurudi mchezoni. Tukio la pili ni Ngoma kumnyoshea kidole katika mechi ya marudiano ya fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane, mechi iliyopigwa kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Camara alijikuta kwenye mvutano ndani ya uwanja wakati timu ikihitaji kujilinda huku ikihitaji mabao ya kusawazisha. Camara alifanya uamuzi tata ambao ungeweza kuiangusha Simba kwa mara nyingine. Kosa lake lilimfanya kiungo wa Simba Fabrice Ngoma kumjia juu kwa ukali muda mfupi baada ya tukio hilo. Lakini tukio la tatu ni Fofana katika hesabu. Katika harakati za kuangalia mbadala wa Camara, jina la Issa Fofana kutoka Al Hilal ya Sudan lilianza kutajwa kwa uzito. Fofana ambaye ni kipa aliyeonyesha kiwango kikubwa kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika, huku pia akiwa na uzoefu mkubwa wa mechi za presha.